Ah. Ule mwenye iko kule nyuma. Mama kama nani? Lero wa bebe, eh. Mama, si huyu mtoto wako nilitabiria jana kwamba wachawi wanaanza kumfundisha uchawi. Nikasema kama wanamsomea pepo mbaya mkichwa. Bo, tunapenda tumdelivre, nimfungule awe sawa, awe mzuri. Nasikia vizuri? Sawa. Yeye ndio jina yake Esther. Esther. Mama Ive. Wakati niko ninaomba, niko naomba Mungu. Eske unaweza mfahamu mtu jina yake Antoinette? Nini mama, unaona bana mkono nini? Unaogopa? Uko na boga? Ah, usiogope. Ah. Ni nani Antoinette? Yo, mamako ndio jina yake Antoinette. Na Jean ni nani? Jean. Petit frère wako. Oh. Niko na jina moja nakuya kama Kamba ya, kama Kabe ya, kama nini? Eh? Kama nini? Eh? Jina moja kama ya Kiluba kama nini? Eh? Chunga nda Kambe ya, kama Kambe ya. Kamba ya. Babako mkwe jina yake nani?
Kabambi.
Kabambe.
Kabambi.
Kabambi. Ah. Jina iko na nikuye. Kuko problème yenye iko kwa babako mkwe na kwa Antoinette. Sasa itabidi kesho tutapita mu consultation prophétique, tutapata ufunuo zaidi. Kesho tutafanya ufunuo kesho asubuhi. Kesho tutakuwa tu ibada ya consultation prophétique itaanza kesho. Siko na jeto. Nimesikia kutabiria watu lakini naona hapana. Usiku unaingia mwa kesho tufanye consultation prophétique. Ufunuo manake ulikamataka jeto, kukamata jeto na kitu tunapita. Kuko problème yenye iko kwa Kabambi, Kabambi. Kabambi Jean naye Petit frère.
Jean petit frère.
Mais moi jina ya Kabambi niko naona namo kama Jean Claude, kama Jean kama Jean Bichi. Mais utajitahidi sana kesho kuko maneno yenye naoneshwa juu ya Antoinette na binatoka kwa Antoinette binakukombatre na wewe vita ndakwambia na ile Kabambi. Kabambi. Nasema ni bon père wako, bon père wako. Na kuko problème inatoka kwake inaambata mume wako. Unanisikia? Sasa kesho ndio ndapatia ufunuo mzuri sana juu ya Kabambi na Antoinette. Unanisikia vizuri? Kesho asubuhi wenye watalala hapa wanalala, maana ufunuo utaanza na 5h juste.